Hadi leo hii maswali ni mengi sana na kuna baadhi ya watu wanajiuliza kuna nini haswa kinaendelea kati ya Hamisa Mobeto pamoja na marafiki zake wengine wa kike maarufu. Of course, sasa hivi Hamisa ni kati ya watu ambao wanasifiwa sana. Hamisa ni mtu ambaye amepata madili ya ubalozi kutoka sehemu mbalimbali. Sasa hivi anafanya ubalozi na kampuni moja kubwa kabisa kutoka Marekani. Hivyo Hamisa si Tanzania tu bali anawakilisha vizuri kabisa nchi ya Tanzania, East Africa, Africa hadi duniani kiujumla. Hamisa amepata bahati hiyo ni baada tu ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza mbona sasa hivi Hamisa amekuwa kama anajitenga au ndo amepanda thamani au amekuwa mtu wa gharama sana na kuwa ni ngumu kukamatika kama wanawake wengine wa Tanzania. Of course, siku ya juzi ilikuwa ni Jumapili usiku, kulikuwa kuna tukio zuri kabisa, na hili tukio lilikutanisha wanawake wasanii wa kike, waigizaji pamoja na wasanii wa kike. Kulikuwa kuna Irene, kulikuwa kuna Wolper, kulikuwa kuna watu wengi sana huo siku. Ila kwa bahati nzuri au mbaya, watu wengi hatukumuona Hamisa Mobeto. Kwa nini Hamisa kuwepo pale? Hilo ndo swali ambalo watu mpaka sasa hivi wanajiuliza. Unahisi ni sababu gani ambayo ilipelekea Hamisa kutokuhudhuria katika ile event au kutokuwepo katika ile event kabisa? Of course, kulikuwa kuna matukio mbalimbali. Kulikuwa kuna harusi ya Aristotle mwaka jana mwishoni. Hamisa Mobeto hatukumuona akiwa karibu na hawa watu. Lakini pia kuna matukio mbalimbali hapa chini, hapa karibuni yametokea, na kwa bahati mbaya au nzuri Hamisa pia hatumuona akijishughulisha na matukio ya watu. Hivyo watu wanajiuliza sasa hivi kwamba ni sababu gani ambayo inapelekea Hamisa kukaa mbali kabisa na wanawake wenzake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sasa hivi Hamisa anadharau, Hamisa anajitenga kwa sababu amefanikiwa na wengine hawajafanikiwa. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa mpaka sasa hivi mtandaoni Instagram. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, Hamisa anajijali vizuri kabisa na anafanya hivi ili tu kulinda brand yake, kwa sababu ukilinganisha brand ya Wema Sepetu na ya Hamisa Mobeto inakuwa ni vitu viwili tofauti. Hamisa ni mtu ambaye amejibrand vizuri na huenda ndio sababu makampuni mbalimbali yanamtumia katika matangazo ya ubalozi wa hapa na pale. Hivyo kuna baadhi ya watu wanamsema kwamba haujui ni nani atakuzika. Hivyo inapendeza zaidi uweze kucheka na kila mtu wakati upo vizuri kabisa kiafya, na inapendeza kuishi katika amani na vitu kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, Hamisa itabidi aendelee kukaa hivi hivi, kwa sababu the more unakuwa unajihusisha na watu wengi sana, inakuwa kuna mzuko wa maneno, kuna vijimaneno tu ambavyo baadaye vitakuja kuibuka na inakuwa sio nzuri kabisa katika career ya Hamisa Mobeto. Hivyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni vizuri aendelee kukaa kimya hivi hivi, aendelee kujitenga na aendelee kutoshikamana na wanawake wenzake hivi hivi, kwa sababu hapa anakuwa anaepusha maneno, anakuwa anaepusha skendo za hapa na pale, na ataishi vizuri kabisa yeye pamoja na familia yake, kwa sababu akishaanza kujihusisha na wanawake wenzake sehemu mbalimbali, inakuwa ni mwanzo wa majungu, mwanzo wa maneno na vitu kama hivyo. Hivyo mashabiki moja kwa moja kupitia Instagram wanasema ni bora aendelee kujidai na linga, ni bora aonekane na dharau, lakini brand yake anaitunza vizuri kabisa. Hilo ndio jambo ambalo mpaka sasa hivi linaongelewa moja kwa moja kupitia Instagram. Natumaini hapo chini utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Hamisa Mobeto kutokuwa karibu na wasanii wenzake, kutokuwa karibu na wanawake wenzake maarufu. Hamisa mpaka sasa hivi hatujajua haswa rafiki yake ni nani, kwa sababu mwishoni alikuwa na urafiki na Kajala pamoja na Paula, lakini ndo hivyo maneno yakawa mengi. Hamisa akaona ni bora atulie na focus kabisa kwenye maisha yake pamoja na familia yake. Asante sana. Hapo chini kuna nafasi utaweza kuandika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.